Kwetu swala la kuwa na mtoto huku ni shani tu, kuolewa majaliwa. Ndio habari ya mjini. Unaitwa nani?
Napiga ngumi.
Ah, ngumi za nini utakuja kuumizana? Unaitwa nani?
Hamisi Katundu sokoni hapa.
Una kilo 59, unabeba gunia kilo 120 na unakula gongo balaa.
Alafu nakula msosi.
Aifegio bei ndo hiyo, hata ukinuna watanunua wenzio.
Bei ndio hiyo.
Aiwe fegio.
Bei ndio hiyo. Ebane, hivi ndio riziki ilivyokuwa ngumu na kuiuza Uswahilini. Huku ndo nyumbani asili, mahala ambapo mimi nimezaliwa, kwetu kitovu ambapo mahala kimefukiwa. Ni hekaheka tu ambazo zinapatikana huku nyumbani kwetu Uswahilini. Oni ni nyingi huku, unaweza kumluka mama ntilie, lakini huku unaweza kumluka mwendesha guta, dereva pikipiki naye akifanya vitu vingi sana na maisha yakiwa yanaendelea. Ni aje baba, mambo yanaenda za siku.
Afulu kama kawaida.
Njoo kidogo hapa, kama nakufananisha hivi.
Ndo mimi hapo
Ah, bwana we ndio yule jamani fagio.
kweli. Ndo mimi ndo nilioimba ile.
Hata fadhali bwana.
Ndo mimi huyo.
Fagio kama hili shilingi ngapi?
Ili hapa 1000.
Buku. Na hili unalitengenezaje?
Mimi mwenyewe nanunua ili.
Ah, wewe mwenyewe unanunua.
Nanunua na mimi naongeza cha juu 300 400 hivi naishi.
Na hili la nje
Ile la nje ile 3000 bei ya manunuzi nani mtaani.
ya kuuza. Na hili la ndani
Hilo la ndani huyo buku 1000 nalo.
hili chelewa. Ah, sasa hii si ndio yale ambayo tunapekea watoto shule hii.
Ndo hayo hayo.
Sasa
Ukubwa kama hili kwa miaba chooni, dogo lake ili hapa ndo la watoto shule hili hapa.
hebu lilete watoto shule.
Hili hapa.
Hili ndio la chooni.
Na ndo la watoto shule lile 500 ili buku.
Hili hili jelo hili kwa ajili ya shule hili.
Watoto.
Hauna liharibia samani hapa.
Hamna shaka. Ndio hivyo, si mwanzo wa kununua huo.
Hili la shule je? Ndio unapoelekea sio pazuri, lirudishe.
Mwanzo wa kununua.
Mswahili.
Nimekuwa kukutafuta sana mwanangu. Sana, mimi nilikuona wewe eneo fulani hivi ukipiga jimbo moja hivi la fagio.
Mimi ndo nimetunga ile kwa miaba mtaani ile kuwalizisha wateja wangu, yani wapate kununua kwa uwepesi yani.
Sasa mbona hapo ulikuwa unapita hapa afu ugongi?
Sasa hapa sigongi kwa maana hapa si barabarani, nikiingia kwenye vichochoro vile ndo naanza kugonga gonga nini akina mama, mama Ali, mama Saidi, oya msikie huyu. Mimi ndo napata hela.
Wanaitana.
Wanaitana pale nikienda nagonga mbili tatu. Kachukua lawima moja, mimi siku zinaenda.
Hebu nipe lile jimbo lile.
Aifegio bei ya chama ya kutoa lawama ile ya kwazimana kila siku jelani wengongongo dijama sijafegia nyumbani mi mwenzio toka jana aiwe fegio.
Fagio laini.
Bei ndo hiyo, hata kama ukinuna watanunua wenzio.
Ah, bei ndio hiyo. Ah. Watanunua wenzi. Twende kazi.
Aifegio bei ndo hiyo, hata ukinuna watanunua wenzio.
Bei ndio hiyo. Watanunua wenzio.
Mimi siuzi fegio mradi zitoke na uza fegio ili nipate chochote. Wewe kama uzitaki niambie niondoke, wala nisije kwako nami nkaganda mda wote. Aiwe fegio hata kama ukinuna watanunua wenzio.
Bei ndio hiyo. Watanunua wenzio.
Vitu kama hivi babu. Sasa hapo ndo mtaani mama Ali hapa naona, msikilize mwanangu wanatuteta. Wanaokuazima mama usiwaone kucheka, moyoni wanayaweka kweli, ukitoka unatetwa.
Ai, ya mafagio.
Hiyo we bei ndo hiyo, hata kama ukinuna watanunua wenzio.
Hata kama ukinuna. Ewe, nipe tena hii jimbo, mimi nilipate kwa chorus.
Ndo mimi
Twende kazi.
Aifegio tena bei ya chama ya kutoa lawama ile ya kwazimana kila siku jelani wengongongo dijama sijafegia nyumbani mi mwenzio toka jana. Aiwe fegio ndo hiyo, hata kama ukinuna watanunua.
Bei ndio hiyo. Watanunua wenzio.
Aiwe fegio bei ndo hiyo, hata kama ukinuna watanunua.
Yani bei ndio hiyo. Watanunua wenzio.
We fegio laini buibui jamani, we zipodeki uwanja pia hizo za ndani. Aiwe fegio, aiwe fegio hata kama ukinuna watanunua wenzio.
Bei ndio hiyo. Jamaa, bei ndio hiyo. Watanunua wenzio.
Hata Kama ukinuna kitu ndo kama hivyo.
Watanunua wenzio. Bado ubeti wa tatu bwana, mbona umemwacha?
Utapata wapi na mimi
Si ule ukitoka na kusema wenzio. Sasa vipi bwana?
yule ukitoka na wewe. Nabeba fagio zangu na mbawe, wateja hakuna kwangu, bora ntimwe. Wakija mabosi wangu watauzia tu, kila siku bei unauliza. Nikikwambia unaondoka jama, nauliza kwa nini kila siku natembeza mimi, amununui kwa nini? Mutafyagilia nini nyie? Fagio, oh, fagio, fagio.
Bwana mpaka saizi ushauza mangapi?
Hapa bwana, hapa mpaka sasa hivi haya yalikuwa sita, nimeuza matatu kwa haya makubwa haya mandongilo kwa kuna matano haya. Yako sijui mawili sijui matatu, ndio hivyo.
Kweli riziki inapatikana.
Siku zinaenda ajali inasogea kama kawaida.
Siku zinaenda ajali inasogea, yaani kufa.
Yani ndio hivyo mdogo mdogo, mpango mazuri nini ukipata chochote.
Mimi nataka kujua watu wakikuhitaji wanakupataje sasa?
Mimi niko Mwananyamala pale Big M.
Big M. Kwa hiyo ungefika
Kwa jina naitwa Fagio hilo hilo, ukitafuta jina asilia naitwa Bibu, lakini ukinitafuta Bibu unipate. Sema ukitafuta Fagio tu utaleta hadi mtaani.
Fagio. Bwana, huyu ndio Fagio na huku ndio nyumbani asili, mahala pekee ambapo sisi tunapatikana na huku ndio kwetu. Ukweli unaendelea kubakia ndio huo huo. Huku nyumbani ambapo sisi tulipo ndipo ambapo vipaji vimekaa na mahala ambapo vimeweza kusheheni. Bwana ameweza kuitoa hii Fagio, ni mali yake na hivi ndivyo anavyotamba. Bwana, mimi nikupe tano. Bwana, mimi nikutakia biashara njema sana bwana, kila laheri.
Asante bwana, kila la heri. Haya.
Sasa cha msingi kama tulivyokubaliana, mimi na wewe tutafutane.
Ndio,
Umeona? Tutafutane tuweze kufanya maisha.
Ndio.
Umenifahamu bwana?
Hamna tatizo.
Kwa sababu mimi hapa naweza nikakupa collab hata na Rayvanny.
Yo yote nini?
Ukinisumbua kabisa nakupata na Diamond.
Vyovyote vile yani.
Nikiona umekaa vizuri kabisa na kukandamiza na Zuchu.
Ndio hivyo yani. Ndio hivyo.
Hii si mali yako hii.
Aye, mali yangu hii. Uwe bei ndio hiyo.
Fagio. Hata kama ukinuna.
Kinuna watanunua wenziwe. Hii mali yangu sio ya mtu.
Wale, hamna noma mwana.
Mswahili.
Wale, hivi ndio riziki ilivyokuwa ngumu na kuzungumza Swahili. Alianguki baba. Linafika. Linafika mwanangu. Elekeza wapi? Wapi? Hamna noma. Limefika baba. Wapi? Limefika. Sema. Vipi? Pesa wangu. 80 ndogo. 80 ndogo. 80 ndogo. Kaka. Sema mimi ndogo, 80 ndogo. Huu mzigo.
Bana Bebelu.
Heavyweight oya.
Bebelu.
Hey.
Bebelu chuma chapua.
Niambie, baba, niambie.
Chuma chapua.
Swali. Huku ndio kwetu nyumbani, asili yangu kitovu kilipozikwa. Hey.
Anasema Zembwela anasema Bebelu chuma chapua hii.
Nipo. Wewe, 90 chombo hiki tena tena inarudi. 90 na change inarudi. Huu mfupa sokwe. Huu mfupa sokwe. Bwana ngapi umepata? Umepata ngapi? 93.
Mswahili.
Habari yako bwana. Yote haya maharage. Yote? Lakini sasa maharage haya ukiangalia yana rangi kama nani huu, kama upinde wa mvua.
Ndio. Ndio.
Umeona bwana? Rangi kibao, hapo mimi sielewi rangi hii ni ipi.
Ndio.
Umenifahamu bwana?
Sawa.
Haya ni mekundu.
Mekundu hayo.
Haya ndio mkoa gani?
Yeye anatoka mkoa wa Arusha.
Arusha?
Ndio.
Yanaitwaje?
Mekundu hivyo hivyo.
Hivyo hivyo. Shingapi?
2000.
Kilo. Haya.
Hiyo combat inaitwa combat.
Vitisho hivyo.
Combat.
Yanatokea wapi?
Inatoka Tanga.
Tanga.
Ndio. Ila hata Moshi hapo.
Shingapi? Shingapi?
2100.
2100. Nini tofauti ya haya na haya?
Yaani kwa sababu tu ya mikoa tu hii soya inaitwa hivi.
Soya. Shingapi?
2500.
2500. Kwa hiyo soya 2500, nyekundu 2000, haya 2100.
Ndio. Haya 2000. Ehe. Na 100 combat.
Haya.
Rose Coco.
Nini?
Rose Coco au machare.
Maharage na mbwembwe.
Ndio.
Eti Rose Coco kama ua. Rose Coco shingapi?
2100 hayo.
Rose Coco inatokea hapo.
Inatoka mkoa wa Tanga vile vile.
Kwa hiyo Tanga, Tanga.
Wilaya ya Handeni.
Hii Handeni, hii Muheza.
Hapana, huko kwa ndeni.
Yote Handeni.
Hiyo Kilindi huko.
Sasa mbona maharage na haya.
Hiyo njano hiyo.
Bei.
2500.
Kwa nini njano na soya zote bei sawa?
Hiyo kwa sababu haina gesi hiyo.
Haina gesi.
Hayo ana gesi, haya ana gesi kidogo.
Soya na gesi.
Kiasi.
Gesi maana yake nini?
Bwana gesi kwenye tumbo bwana, kuunguruma unguruma.
Kunguruma na mashuti hapa na pale.
Mungurumo wa tumbo kule. Kama kawaida.
Kwa hiyo hapa nani anayetamba katika maharage yote haya?
Hapa nyota ya mchezo njano bwana.
Njano ndio nyota ya mchezo.
Ndio nyota ya mchezo njano.
Njano na soya.
Na soya, ila njano ndio imezidi.
Njano ndio namba 1.
Ndio inaoliwa zaidi.
Kwa sababu ya nini? Urojo na bila gesi.
Bila shaka.
Na hii njano inatokea wapi?
Marhaba. Moshi ndio nzuri.
Moshi. Kwa hiyo haya maharage yote ni ya mbegu asili ama mengine ndio tumeletewa kutoka mataifa mbalimbali?
Hiyo mbegu asili zote ni kweli.
Mbegu asili yote. Kwa bado Tanzania tunatumia mbegu asili ya mazao haya. Na hili ni soko la maharage tu eneo hili.
Marhaba. Na michere.
Na mchele uko wapi bwana?
Michere hii hapo nyuma hapo. Unaona hapo nyuma yetu hapo?
Ah.
Yeah.
Huko ndani kote mchele huko.
Mchele huo.
Hili ni moja kati ya masoko maarufu sana huku kwetu nyumbani Uswahilini, mahala ambapo mimi nimezaliwa. Huku ndio kwetu. Utake iko hivyo, ukatae iko hivyo. Siku zote sindano inatoboa kwa ajili ya kushona, lakini inachoma kwa ajili ya kutibu. Karibu nyumbani, huku ndio kwetu.
Hizi hapa tano.
Unaitwa nani bwana?
Mkongwe Yasini au Mkongwe.
Ah, Yasini au Mkongwe? Sababu ya majina hayo nini?
Jina maarufu. Ndio majina yangu. Yaani kama unavyoita Zembwela.
Ah, Mkongwe hili ni jina, sio kwamba wewe mzee.
Hapana.
Ah.
Mswahili.
Njoo panda hapo.
Pime. Pima. Pima.
Mbona tetemeka? Ah, shagonga sanitizer. Ah. Bwana kashakula vyombo vyake vya kutosha.
Marhaba. Ana 59 huyu.
Ana kilo. Ana?
59.
Mswahili.
Unaitwa nani?
Napiga ngumi
Ah, ngumi za nini utakuja kuumizana? Unaitwa nani?
Hamisi Katundu sokoni hapa.
Hamisi Katundu sokoni. Una kilo 50, ana kilo 50 na ngapi?
Ili soko lilihamishwa hapa tukahamia huku.
Una kilo 59, unabeba gunia kilo 120 na unakula gongo balaa.
Alafu nakula msosi.
Wewe mwanangu Hamisi huyu hapa. Huko ndio kwetu, hapo haya ndio maisha yetu, tuacheni kama tulivyo eh. Hapa ndio soko na Mike.
Unasema vegetable, Tandale Potters na vegetable supporters. Kuna wengine pale bondeni wamechoka.
Eh.
Wanabeba gunia nguvu hawana, kula msosi mdogo.
Ah, wanakula kidogo. Ah, hii big table ulikuwa unasema ni vegetable.
Vegetable supporters na supporters.
Ah, Kiingereza. Ulikuwa unaongea Kiingereza?
Sema thank you very much for Tony America.
Ah, wana vyama. Kuna chama kinaitwa Vegetable.
Vitatu. Vegetable na teleporters.
Yuko wapi? Huyu Bigi. Ah, Bigi, mambo vipi mwanangu?
Shwari.
Chukua kipaza Bigi, mbona muoga?
Ah, mimi sio mwoga.
Eh, mambo vipi brother?
Poa.
Oya oya.
Poa kabisa.
Bwana nasikia hapa kuna vyama kama viwili hivi au vitatu.
Eh. Eh.
Chama cha kwanza cha Makuli.
Eh.
Eh, tulia basi zamu ya brother hapa.
Ndio.
Chama cha kwanza
Cha Tandale Vegetable.
Tandale Vegetable.
Eh.
Cha pili Potters.
Tandale Potters. Eh.
Cha tatu
Tandale Manzese Potters.
Manzese Potters.
Eh.
Wewe unaongoza chama gani?
Tandale Vegetable.
Vegetable.
Yeah.
Sasa wewe mwenyewe unabeba lakini unashusha na kupakia na ni mwenyekiti wao.
Ndio. Yeah. Eh.
Sasa mbona una afya nzuri huyu afya ameuma?
Huyu pombe.
Eh?
Eh.
Pombe.
Eh, pombe nyingi, chakula kidogo.
Masharti makubwa ya kujiunga kwenye chama chako cha Makuli ni nini? Kuna kupima afya?
Na unapima, hatupimi, hatupimi.
Ampimi afya.
Hatupimi.
Kwa hiyo mimi nikija tu bwana Bigi,
Ah, hata ukija hapo na nani kama ingekuwepo hapo ungebeba.
mzigo tu kuwepo hapo.
Eh.
Ah, bwana Bigi.
Eh.
Sasa yani gari moja linakamatwa na chama au taratibu ukoje?
Utaratibu vyama vyote wanafanya viwili.
Eh. Kwa hiyo kama gari imekuja hapo mwenyekiti ndio analikamata lile gari.
Tupo viongozi wengi.
Eh, mwanaume anapita eh? Ah, twende baba.
Eh.
Huyu sasa vegetable au eneo gani?
Huyu anatoa ndani.
Ana chama.
Anatoa ndani huyu.
Anatoa ndani.
Eh.
Sema hizi kazi sina umri hizi.
Umri ndio, lakini wengi umri mkubwa na bado wanafanya kazi.
Eh.
Eh.
Umri mkubwa na bado anafanya kazi.
Eh.
Hii kazi inasemekana watu wengi sana wanapata ngilimaji. Busha.
Eh.
Ukweli upo wapi?
Kweli si kazi ngumu afu chakula kidogo. Wengi na pombe nyingi kama huyu.
Eh.
Eh.
Wengi wana mabusha kwa nini?
Kazi ngumu, chakula kidogo na pombe.
Kazi ngumu, chakula kidogo.
Afu na wanawake wazee.
Hapo wanawake wazee. Kwa hiyo lazima upate busha.
Si hawataki kula hao.
Hawataki kula. Namuona faza yuko vizuri.
Huyo yuko vizuri, huyo yuko vizuri huyo.
Yuko vizuri. Wewe una wanachama ngapi kwako?
Wapo kama 50 hivi.
50. Sasa haitokei vurugu hapa, labda limekuja gari moja hivi linataka kushusha hapo.
Kuna utaratibu, kuna utaratibu.
Ukoje? Hebu tusaidie.
Utaratibu ukopo, si kuna majina, kuna na kila mtu na jina lake. Leo huyu, kesho huyu.
Kwa hiyo gari likija hapa unawezaje?
Unajijua kama wewe zamu yako unafanya kazi.
Yani chama gani kinashusha gari gani na chama gani?
Gari moja vyama viwili.
Gari moja vyama viwili. Na gunia moja kushusha shilingi ngapi?
Shilingi 500.
Kulishusha. Na gari moja inaweza kaa na gunia ngapi?
300, 200 inategemea.
Gunia 300.
Sengine inakaja na gunia 10 basi inategemea.
Lakini kama imejaa iko nginja nginja gunia 300.
300.
Kwa hiyo 300 maana yake pale ukipandisha zile pale sifuri mbili inakuwa
Laki ni laki na nusu.
150,000. Na mtu mmoja, kila mtu analipwa kutokana na anavyoshusha au analipwa.
Yaani pale sasa wakishachukua ile hela wanakata, kuna hela inaingia kwenye chama kwa ajili ya baadaye huduma zao, akiumwa akifa.
Kwa mfano kama 150,000 hivi kwenye chama inaenda shilingi ngapi?
Laki na nusu kama 30,000.
Inaenda kwenye chama inabaki 120. 120 ile ndio inagawanywa. Bana, huku kwetu haya ndio maisha yetu ambayo tunaishi, na ukweli unabakia hivyo kwamba hata makuli wenyewe wana utaratibu. Kama kwenda peponi vile, huwezi kwenda peponi bila kufa. Iko hivyo. Bana, hii ni moja ya chanzo cha maji cha huku kwetu. Hatuna bili hapa wala nini. Sasa maji haya yanatoka wapi mpaka yamekuwa kisima kinachotengeneza na matairi ya gari? Hiyo haikuhusu, ila kama unavyoona kitu cheupe kabisa wenyewe tunatumia kwa ajili ya kuoshea vyombo, kuoga, kufulia na shughuli nyinginezo mbalimbali, ila hatunywi. Sababu mazingira haya vyoo pia vipo. Unaona bwana, si kiangazi si masika, sisi tunapata maji. Sharti kubwa ya hii kata ni kwamba unarudisha humu, unahifadhi hapa na unafunika kisima. Umenifahamu vizuri bwana? Mimi naingia zangu kwetu bwana, huku ndio nyumbani kwetu Uswahilini, huku ndio kwetu. Swala la kuwa na mtoto huku ni shani tu, kuolewa majaliwa. Kwani nini? Oh, wow, oh, oh.
Mtoto ndo habari ya mjini.
Mtoto ndio habari ya mjini, kuolewa. Basi mwali. Jamani, ugali tayari. Kwa hiyo yale magunia yamekuja nyumba hii. Mwende mwanao mpe samaki apeleke nyumbani kasonge ugali.
Wachenge. Shika kampe.
Peleka kasonge ugali. Baada ya kuchukua dagaa mafungu mawili umeenda kuchukua samaki mmoja.
Bwana huyu huyu.
Mimi nipe kuonja.
Wakuonja 5,000, wakuonja zembwela
Wa kuonja tu 5,000 mimi nipeleke wapi?
so hiyo inatoka
Wapi?
Nini?
Kata 2,000. Huyu samaki ninalipia hapa nipe change.
na huyu
Huyu anataka
Mimi samaki wa nini bana?
zembwela vipi?
kuona.
Mimi samaki wa nini? Nipe change. Na bwana, huku ndio kwetu. Na ndio maisha yetu, mtuache kama tulivyo. Fungu hapa la dagaa linaanzia buku, ugali mlima dona. Spidi yako ndio shibe yako. Mnafahamu vizuri wewe. Mimi chakula fungu langu la dagaa kwa chinga na nimeshiba.
Mswahili.